Arkanu al-Islam al-khams, nguzo tano za Uislamu. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa hajji al-bayt wa sawm Ramadan, muttafaqun alayh. Imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba hakika bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah, ya kwanza ni shahada an la ilaha illa Allah, ukiri kwa moyo, kubaini kwa ulimi kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kwamba Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wake. Na katika nguzo tano za Uislamu imetangulizwa nguzo hii ya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza kwamba hizi nguzo ambazo zitakuja baada ya nguzo hizi zote hizo haziwezi kukubaliwa isipokuwa zitakaporejeshwa kwenye nguzo hii ya kwanza, kwa sababu katika hii nguzo ya kwanza kwenye la ilaha illa Allah ndani yake tunavuna kitu kinachoitwa al-ikhlas. Muhammadun abduhu wa rasuluhu, hapa tunavuna kitu kinachoitwa al-mutabaa. Kwa al-ikhlas wal-mutabaa, kana kwamba umeambiwa swala yako, zaka yako, hija yako, vyote hivyo havikubaliwi kama hukuvifanya kwa la ilaha illa Allah, yani kama hukuvifanya kwa ikhlas. Pia swala yako, hija yako, zaka yako havikubaliwi kama hukumuiga Muhammadun abduhu wa rasuluhu. Muhammad ni mja wake na ni mtume wake aliyetumwa kwenu na mafunzo, mumtii katika hayo. Miongoni mwa hayo ni sala zenu, zaka zenu, hija zenu. Kwa hiyo kwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kuna al-ikhlas wal mutabaa, na ndio maana vimetangulizwa viwili hivi. Ili swala yako lazima iwe na ikhlas na iwe na mutabaatu rasul, uwe unamuiga na kumfuata bwana mtume. Kadhalika zaka, kadhalika haji.